Ati Ruto ndiye ameua Raila. My friend, saa hii hata nione kama Ruto anapea Raila sumu na kijiko, siwezi nunua hiyo idea. Hiyo ni uongo hiyo. Mimi najua mahali kifo ya Raila inaweza toka. Mimi nimeota Raila na ameniambia kijana yangu, huyu mtu wa koti kubwa ananifuata mbio kwa nini? Lazima tuchunguze huyu mtu wa koti kubwa. Hakuna venye mnaweza tuambia ati sijui wameua Raila. Nani ameua Raila? Hiyo kitu kwanza imefanya nimechukia India, Wahindi wote. Raila alikufa India. Hao ndio wameua Raila, si mtu yeyote Kenya. Mtu aziwahi sema ati nani ameua Raila, nani? Raila wewe unaweza ua. Na sisi kama Wajaluo, sisi tukaa kama Simeo Ndeto. Hiyo kaburi yake nitakuwa inatupea direction. Kwa sababu sisi tunajua wenye wanaweza simama na watu. Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi nikiwa hapa, mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Kwa sababu watu Orera Ward leo wamenipigia watu 100. Wakaniambia kiongozi wao anafanya ujinga. Umejua Raila amekufa kama huyo kiongozi wa Orera Ward hakuwa amependa vitu za Raila, hakuwa ashapenda Ruto. Kwa hivyo Raila anamsumbua kwa ndoto. Anamwambia wewe ulikuwa kijana yangu lakini nimekufa kama hujapenda Ruto. Ndio kwa maana sasa unaona ananyolewa huko Siaya na wembe. Amepeleka kuku na ng'ang'a. Amepeleka Siaya ng'ang'a. Alafu anasema ati yeye ndiye amerepresent watu wa Jacaranda. Sisi hatupelekagi ng'ang'a kwa matanga. Ng'ang'a ni watu wa Seme ndio wanakula. Usi alipeleka ng'ang'a.
Iseme hizi.
Alipeleka ng'ang'a. Kuku na ng'ang'a. Hiyo ndio alipeleka. Sisi tulipeleka kondoo. Sisi tulipeleka kondoo. Kwa hivyo sisi tumeamua na watu wa Orera Ward, kama si mimi nitachaguliwa hapo, wacha Osama arudi. Osama ndio sitting MCA sahi. Huyo nini, huyo Mbeuma hawezi ingia hapo. Mimi nilikuwa nimepotea kwa hii bunge kidogo. Nilikuwa nimepotea kwa hii bunge kidogo kwa sababu nilikuwa nimeenda Tanzania kusaidia Mama Suluhu Hassan. Nilikuwa nimeenda Suluhu kusaidia Suluhu Hassan, na hii mwaka niko na kazi ngumu sana kwa sababu 2025 ndio hii nimesaidia Mama Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan amepiga kura moja na ametangazwa mshindi na Max amepata 98 na ni kura moja. 2026 naenda kusaidia Museveni. Museveni nipigie simu nifanye ile kitu nilifanya Tanzania. Namba yangu ni 0701 708235. Naenda January kusaidia Museveni. Wakenya wenye wanasemanga wanataka kuenda maandamano. Kama mnataka kuenda maandamano kweli Tanzania, si muende mtoe anaitwa nani?
Bob Njagi.
Jacob Njagi.
Bob.
Endeni mtoe Jacob Njagi, ametolewa leo. Kwa hivyo mimi naenda kusaidia watu wa Uganda hiyo kazi. 2027 nakuja Kenya yetu kusaidia Ruto. Ruto lazima tangazwe, hata kama atapata nusu kura, lazima tu atangazwe. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa wale wetu wenye walikuwa nasema ati sijui Raila Amolo Odinga amefanya sijui maendeleo haiendi wapi, ati Siaya haina development. My friend, nataka niwaambie Kalonzo juzi ampeleka ng'ombe 100 na bado watu wanapeleka. Na hiyo kifo ya Raila, Raila amekufa na amewacha watu wa Siaya County wakiwa tajiri wote, kwa sababu hizo ng'ombe zinapelekwa kwa matanga yake zimejaa. Watu wa Siaya kila boma anapewa ng'ombe moja moja. Hiyo development si development? Kwa hivyo Wakikuyu, pelekeni mbuzi huko, pelekeni ng'ombe tugawe, pelekeni ng'ombe kwa Raila. Si Raila alikuwa Mogoroki, amekufa. Pelekeni ng'ombe tugawe huko Siaya, tukuwe watajiri, nyinyi bado mbaki hapo mkiuza njahe. Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga saa hii ndio Wakenya wanasikia uzito wa Raila Amolo Odinga. Biashara za Wakenya karibu imeharibika yote, biashara zote zimeharibika mpaka sasa Royal Media inataka kufunga.
Sasa news utaona nani kama si Raila? Utaona nani? Gazeti sasa ndio ile imeanguka. Wameandika notice. Utasoma nini kama Raila si headline kwa gazeti? Utasoma Rigathi Gachagua? Ati mimi niende tu nitoke na pesa yangu, nipande pikipiki naenda kununua gazeti. Nipate Rigathi Gachagua amekaa nyuma ya gazeti. Amekaa ndio huyo. Ati mimi ninunue hiyo gazeti. Kwani nimerogwa? Ati gazeti ni pesa ngapi? Ati ni 150 ama 60. Umejua sisi tunasoma The Star, sisi ni werevu. Ati mimi nitoe 80 bob ama 100. Na ati nipe gazeti, Gachagua ndio nyuma ya gazeti. My friend, wacheni uongo. Raila amekufa na mali yote ya Kenya. Raila ndiye alikuwa anafanya tuna watch news. Sasa hii hata news hoteli ndio tutakuwa tuna watch. Hakuna haja ninunue TV kwa nyumba. Raila yuko, nitaona nani? Gazeti. Unahusia nani kama Raila si headline? Utanunua Rigathi Gachagua Mbuta Lucas kwa gazeti. Gazeti imeanguka. Hao watu wafunge virago wakwende mahali wanakwenda. Watu wa Royal Media. Kazi hakuna. Mtoke huko mkuje Jacaranda. At least naweza watch news nikiona Mbeumo kwa TV kuliko kuona Rigathi Gachagua. News hiyo imeisha. Raila amekufa na mali yake yote. Si mlikuwa mnadharau Raila? Raila amekufa na mali yake yote. Na mimi nataka kusema hata kama Raila amekufa, mimi naye najua mahali nitapiga kura. Na Raila ametuambia kwa ndoto, kama alikufa, kama amewacha, kama wewe rafiki yake, nitazidi kuwa rafiki yako. Na mimi najua marafiki wa Raila Amolo Odinga. Kama Raila alikufa akiwa karibu na wewe, wewe ni rafiki yangu. Lakini kama alikufa kama uko mbali na yeye, kama Rigathi Gachagua, saa hii hata umejua saa hii anasema yo, oh, sijui nani wanatuambia ati wale maadui wetu saa hii wanatuambia ati Ruto ndiye ameua Raila. My friend, saa hii hata nione kama Ruto anapea Raila sumu na kijiko, siwezi nunua hiyo idea. Hiyo ni uongo hiyo. Mimi najua mahali kifo ya Raila inaweza toka. Mimi nimeota Raila na ameniambia kijana yangu, huyu mtu wa koti kubwa ananifuata mbio kwa nini? Lazima tuchunguze huyu mtu wa koti kubwa. Hakuna venye mnaweza tuambia ati sijui wameua Raila. Nani ameua Raila? Hiyo kitu kwanza imefanya nimechukia India, Wahindi wote. Raila alikufa India. Hao ndio wameua Raila, si mtu yeyote Kenya. Mtu asiwahi sema ati nani ameua Raila, nani? Raila wewe unaweza ua. Na sisi kama Wajaluo, sisi tutakaa kama Simeo Ndeto. Hiyo kaburi yake nitakuwa inatupea direction. Kwa sababu sisi tunajua wenye wanaweza simama na watu. Mimi najua. Hapa Nyanza mnasema ati kingpin, kingpin. Mtu.